Habari za jioni, good evening. Hujambo, how are you? Mimi sijambo, I am fine. Right? Karibu tena, welcome back to my channel. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, tafadhali unaweza ukasubscribe kwa ajili ya masomo zaidi. If you are new to my channel, please subscribe for more lessons. You can also support me by liking this video, dropping me your comment, or share this video to your friends so they can learn like how you are learning here, right? Ninaenda nyumbani. This is the present continuous and this is past continuous. Ninaenda nyumbani ni wakati uliopo unaoendelea, present continuous tense. Past continuous tense, nilikuwa ninaenda nyumbani. So we are learning Swahili from scratch. We are looking for Swahili tenses, present continuous au wakati uliopo unaoendelea na wakati uliopita unaoendelea. Nilikuwa ninaenda nyumbani. I was going home. Ninaenda nyumbani. Nilikuwa ninaenda nyumbani. I am going home. Ninaenda. Nina. I am. Ninaenda nyumbani. I am going home. Nilikuwa ninaenda nyumbani. I was, nilikuwa. You see, I was, nilikuwa. Nilikuwa ninaenda nyumbani. I was going home. Ninafundisha. That's number 2. I am teaching. Ninafundisha. I am teaching. Nilikuwa ninafundisha. I was teaching. Nilikuwa ninafundisha. Ninakuja. I am coming. Ninakuja means I am coming. Nilikuwa ninakuja. I was coming. Nilikuwa ninakuja. I was coming. Then ninakula. I am eating. Ninakula. Then in past continuous it becomes, wakati uliopita uliokuwa unaendelea inakuwa nilikuwa, I was. Nilikuwa ninakula. I was eating. Nilikuwa ninakula. Nilikuwa ninakula chakula. You can add chakula. Chakula means food. I am eating food. Then nilikuwa ninakula chakula. You can also add chakula over here. Nilikuwa ninakula chakula. I was eating food. Ninaimba wimbo. I am singing a song. Ninaimba wimbo. I am singing a song. Nilikuwa ninaimba wimbo. I was singing a song. Ninaimba wimbo. I am singing a song. Nilikuwa ninaimba wimbo. I was singing a song. Ninasafiri. I am traveling. Ninasafiri. I am traveling. Nilikuwa ninasafiri. I was traveling. Nilikuwa ninasafiri means I was traveling. Ninalala. I am sleeping. Ninalala. Huu ni wakati uliopo unaoendelea. Ninalala. I am sleeping. Nilikuwa ninalala. I was Sleeping. Nilikuwa ninalala. I was sleeping. Ninakuita. I am calling you. You can simply say ninawaita. I am calling you. Ninakuita for one person. I am calling you. Nilikuwa ninakuita. I was calling you. Nilikuwa ninakuita. I was calling you. Ninanengua. I am dancing. Ninanengua. I am dancing. Nilikuwa ninanengua. I was dancing. Nilikuwa ninanengua. I was dancing. Ninacheza. I am playing. Ninacheza. I am playing. Nilikuwa ninacheza. I was playing. Nilikuwa ninacheza. I was playing. Ninaongea. I am talking. Ninaongea. I am talking. Nilikuwa ninaongea. I was talking. Nilikuwa ninaongea. I was talking. Ninaleta. I am bringing. Ninaleta. I am bringing. Nilikuwa ninaleta. I was bringing. Right? Ninakimbia. I am running. Ninakimbia means I am running this time currently, right? I am running. Nilikuwa ninakimbia. Probably yesterday in the morning, right? Nilikuwa ninakimbia. I was running. Maybe ilikuwa ni mchana au jioni. No, ilikuwa ni asubuhi au ni mchana kwa sababu sasa hivi ni jioni. Kwa hiyo ni wakati uliopita uliokuwa ukiendelea, right? Nilikuwa ninakimbia. I was running. Lakini unaposema ninakimbia ni wakati uliopo unaoendelea. Inaweza ikawa wakati unazungumza kwamba ninakimbia, ndo muda huo huo unakimbia. Ninakimbia, I am running, ni wakati uliopo unaoendelea, right? Ninatembea, I am walking. Ninatembea, I am walking. Nilikuwa ninatembea, I was walking, right? Nilikuwa ninatembea, I was walking. Ninavuna. Kuvuna ni harvest. Ninavuna, I am harvesting. Nilikuwa ninavuna, I was harvesting. Nilikuwa ninavuna, I was harvesting. Maybe I was harvesting my crops, right? Mazao yangu, nilikuwa ninavuna mazao yangu, right? Ninapanga kwenda. I am planning to go. Ninapanga kwenda. I am planning to go. Nilikuwa ninapanga kwenda. I was planning to go. Ninapanga kwenda London. I am planning to go to London. Nilikuwa ninapanga kwenda Lilongwe. I was planning to go to Lilongwe. Kama unataka kusema na hiyo sehemu ambayo unataka kwenda, basi unaongeza tena to baada ya go. Right? Ninauza matunda. I am selling fruits. Ninauza matunda. I am selling fruits. Nilikuwa ninauza matunda. I was selling fruits. Nilikuwa ninauza matunda. I was selling fruits. Ninabashiri. I am predicting.
Ninabashiri. I am predicting. Nilikuwa ninabashiri. I was predicting. I was predicting. Nilikuwa ninabashiri. Ninafikiria. I am thinking. Ninafikiria means I am thinking. Nilikuwa ninafikiria. I was thinking. Nilikuwa ninafikiria. I was thinking. Ninahesabu. I am counting. Ninahesabu. I am counting. Nilikuwa ninahesabu. I was counting. Ninakunywa. I am drinking. Ninakunywa maji. I am drinking water. Ninakunywa kahawa. I am drinking coffee. Ninakunywa maziwa. I am drinking milk. Nilikuwa, I was. Nilikuwa ninakunywa maji. Let us say I was drinking water. Nilikuwa ninakunywa maji. Simply means nilikuwa ninakunywa maji. Ninaandaa. I am preparing. Ninaandaa. I am preparing. Nilikuwa ninaandaa. I was preparing. Nilikuwa ninaandaa. I was preparing. Ninachoma. I am burning. Ninachoma. I am burning. Not burning. I am burning. Ninachoma. Nilikuwa ninachoma. I was burning. Nilikuwa ninachoma. Ninanunua. I am buying. Ninanunua gari. I am buying a car. I am buying a car. Ninanunua gari. Nilikuwa ninanunua gari. I was buying a car. Ninanunua nyumba. I am buying a house. Nilikuwa ninanunua nyumba. I was buying a house. Ninaendesha. I am driving. Ninaendesha simply means I am driving. Ninaendesha gari. You can add gari. I am driving a car. Ninaendesha gari. Car means gari in Swahili. Nilikuwa ninaendesha gari. I was driving a car. Nilikuwa ninaendesha gari. Ninarudia. I am repeating. Ninarudia. I am repeating. Nilikuwa ninarudia. I was repeating. Nilikuwa ninarudia. I was repeating. Ninamfundisha. I am teaching him or her. Ninamfundisha. I am teaching him or her. Nilikuwa ninamfundisha. I was teaching him or her. Nilikuwa ninamfundisha. I was teaching him or her. Right? Ninaogelea. I am swimming. Ninaogelea. Simply means I am swimming. Nilikuwa ninaogelea. I was swimming. Nilikuwa ninaogelea. I was swimming.
Ninakuonesha. I am showing you. Ninakuonesha. Simply means I am showing you. Nilikuwa ninakuonesha. Sometimes we say onyesha. You can also say onyesha instead of this onesha. It's okay. Nilikuwa ninakuonyesha. Nilikuwa ninakuonesha. Right? I was showing you. Nilikuwa ninakuonesha. Ninajifunza. I am learning. Ninajifunza Kiswahili. I am learning Swahili. Ninajifunza Kiingereza. I am learning English. Ninajifunza Kifaransa. I am learning French. Nilikuwa ninajifunza Kiswahili. I was learning Swahili. Nilikuwa ninajifunza Kiswahili. I was learning Swahili. Ninaongea naye. Ninaongea naye. I am speaking to him or her. I am speaking to him or her. Ninaongea naye. Then I was speaking to him or her. Nilikuwa ninaongea naye. I was speaking to him or her. Nilikuwa ninaongea naye. Ninaenda Dodoma. I am going to Dodoma. Ninaenda Mwanza. I am going to Mwanza. Ninaenda Lusaka. I am going to Lusaka. Ninaenda Namibia. I am going to Namibia. Nilikuwa ninaenda Lubumbashi. I was going to Lubumbashi, right? Ninategemea leo. I am expecting today. Ninategemea leo. I am expecting today. Nilikuwa ninategemea leo. I was expecting today. Nilikuwa ninategemea leo. I was expecting today. Ninasikiliza. I am listening. Ninakusikiliza. There is also ninakusikiliza. I am listening to you. Ninakusikiliza. I am listening to you. Nilikuwa ninasikiliza. I was listening. Maybe ninasikiliza muziki. I was listening to music. Nilikuwa ninasikiliza muziki. I was listening to music. Nilikuwa ninasikiliza muziki wa rumba. I was listening to rumba music. Right? Ninashangaa. I am wondering. Ninashangaa. I am wondering. Nilikuwa ninashangaa. I was wondering. Nilikuwa ninashangaa. I was wondering. Right? Ninafanya mazoezi. I am exercising. Ninafanya mazoezi. I am exercising. Nilikuwa ninafanya mazoezi. I was exercising. Nilikuwa ninafanya mazoezi. I was exercising. Ninawatembelea. I am visiting them. Ninawatembelea. I am visiting them. Nilikuwa ninawatembelea. I was visiting them. Means nilikuwa ninawatembelea. Ninaendelea Vizuri. I am doing well. Ninaendelea vizuri. I am doing well. Nilikuwa ninaendelea vizuri. I was doing well. Nilikuwa ninaendelea vizuri. I was doing well. So if someone asks you, how are you doing? Unaendeleaje? Au unaendelea vipi? How are you doing? The response is ninaendelea vizuri. If you are doing fine, right? I am doing well. Ninaendelea vizuri. Ninaruka. I am jumping. Ninaruka. I am jumping. Nilikuwa ninaruka. I was jumping. Nilikuwa ninaruka. I was jumping. Ninamcheka. Ninacheka, I am laughing, but there is M. Nina m. So we are talking about someone else. It's like ninamsaidia, ninamsubiri, right? Ninamcheka. I am laughing at him or her. Nilikuwa ninamcheka. I was laughing at him or her. Nilikuwa ninamcheka. I was laughing at him or her. Ninakuunga mkono. I am supporting you. Ninakuunga mkono. I am supporting you. Nilikuwa ninakuunga mkono. I was supporting you. Nilikuwa ninakuunga mkono. I was supporting you. Inanyesha leo. It is raining today. Ilikuwa inanyesha leo. So you can end up with to this leo. It was raining today. Ilikuwa inanyesha. You add leo over here, right? Leo. Yeah. Ni ilikuwa inanyesha leo. It was raining today. Thank you guys for watching this video. If you are also interested in one-on-one online classes, you can also message me or send me a message on WhatsApp through this number displaying here, this +255 622 908404, or at lugembekidaha@gmail.com. So this is my email address for those who are interested in one-on-one Swahili classes. You are going to learn Swahili from scratch, right? So you are going to have like four sessions a week. Sessions duration is 1 hour through Zoom app. So through going through this course, you are definitely going to be a good Swahili speaker. I mean, you're going to speak Swahili like a native, right? So the monthly fee is $100 US, right? So you can chat me on WhatsApp through this number. So if you are interested in this one-on-one online Swahili classes through Zoom, so we are going to have one-on-one session, which is 4 times a week, 1 hour session, right? 4 times. So through this, I'm sure you are going to be able to speak the language fluently, right? Without even stucking, like how you are. This is for beginners, intermediate, as well as advanced Swahili learners. So the door is open. So make sure you contact me on WhatsApp through this number displaying here, right? Or you can email me through this email address, lugembekidaha27@gmail.com, right? So I have also these PDF books. I have a lot of PDF books for those who want to get these lessons uploading here on YouTube in form of PDF. You can also chat me on WhatsApp through the same number that was displaying here, right? This one. Plus, just start with 2 +255, right? 622 90 8404. Kwa wale ambao wanahitaji nakala ya vitabu hivi ambavyo vyenye masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha hapa YouTube, right? Unaweza ukapata haya masomo katika mfumo wa PDF, sawa? Kwa hiyo unaweza ukanicheki WhatsApp kupitia hii namba inayoonekana hapa, utapata nakala yako ama soft copy kupitia WhatsApp au kwa njia ya email, right? Kwa hiyo ndio hivyo. So kuna hivi viko vingi. So I have a lot of PDF books. This has 100 pages. It is good. Yeah, it's translated Swahili to English. You can learn Swahili from wherever you are, right? Karibu sana. Also I have this one for beginners as well. So it's a nice PDF book, right? So I have also this one. I have this one. So I have a lot of PDF books. It's over 5. I have like 7 PDF books for beginners, intermediate, and the advanced learners. So you can order all these books through my number displaying here, right? Yeah, you can get all these books, or even one of these books through the number displaying here, right? So thank you guys for watching this video. Please don't forget to like and also subscribe in case you are new to my channel, so you can get more and more lessons. Asante.